Mamia ya wakazi wa eneo la Olenguruone huko Kuresoi, kaunti ya Nakuru, walivumilia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha alimradi wakutane na watangazaji wa kituo cha Chamgei FM. Watangazaji hao walijumuika na wenyeji kabla ya kusafiri kilomita 30 hadi kaunti jirani ya Bomet ili kukutana na mashabiki na kuwatumbuiza. Awali walikuwa katika eneo la Siongiroi huko Chepalungu ambapo walipanda miti.
Kere ile burgei koroni kero kere tao.
Kakoit en sukul.
Kochomegei lagok.
Tunasikianga tu kwa radio Chamgei, lakini hatujawaona kama Olchore na Chechudi na watangazaji wengi.
Siku ya leo ni siku ambaye imenifurahisha mimi mwenyewe nilipowaona watangazaji wote wa Chamgei FM wakiwa wamekuja area hii kututembelea hapa Olenguruone. Hata hasa siku ya leo kwa siku sababu ilikuwa ni siku ya soko, walipokanyaga tu hivi, ay, hata nami kabisa nawaambia ili pamba, wacha niwaambie.
Tumeweza kupanda miti katika msitu wa Siongiroi Forest. Tuliweza kupanda miti zaidi ya 1000 tukiwa pamoja na department ya KFS Bomet. Kutoka Siongiroi tulikuja moja kwa moja hadi soko la Olenguruone ambapo tulikuwa na market storm. Tumeweza kutangamana na wanabiashara, tumeweza kujumuika pamoja na hao na tuliona waliweza kuja kwa wingi.